Ndio sitting room yangu.
Hakuna mtu hapa sitting hata.
Kama huko juu juu hata simu unaona wana charge hapo.
Na hata ukiangalia, by the way, kulikuwa na sherehe hapa kubwa sana.
Unaona hii vile walisherehekea jana.
Kulikuwa na sherehe kubwa sana.
So hii ndio sitting room.
Hey, nyumba ni kali ndugu yangu, umejipanga vilivyo. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, it's another new day. Tuko hapa na mgeni. Mgeni amenitafuta akaniambia, "Binai, mi narudi heri, anarudi nyumbani na ningependa sana kukuwa na wewe kwa sababu natazama sana kazi zako zenye unafanya. Napenda sana kazi zako zenye unafanya. Ningependa hata mimi pia siku tuweze kuungana na wewe tufike kwangu." Nikasema haina shida, hiyo ndo kazi yangu bro. Ikiwa nitakuwa na nafasi tutaweza kufanya nini, kufika pale tujue ni nini. Niko hapa na KDF ambaye amefika leo, ndiye amefika saa hizi, na hapa mahali tunaongelelea hapa hatuko mbali na mahali anakaa, yani kwake tuko karibu sana, lakini tumeona ni vizuri sana. Direct tumeonyeshana nyumba, ndio hiyo nyumba hapo, nadhani ni hiyo, si ni hapo ndugu yangu?
Naam, naam.
Utaweza kunikumbusha jina lakini na akaniambia tufike hapa. Mi nimekuwa sijakuwa na kazi mingi, nikaona ni vizuri tuandamane na yeye tuweze kujua nini inaendelea. Hajaniguzia vitu mingi, lakini ningependa yeye mwenyewe aweze kuelezea hata mafans wangu ambao wanatazama pia wajue ni nini tunaenda kufanya na jamaa ametutafuta kwa nini. Bro, uko aje?
Niko poa, niko poa sana.
Uko poa? Pole na kazi.
Asante. Mimi naitwa Colonel Martin. Nimekuwa kwa jeshi for 3 years now na sasa nimewaleta hapa, my wife ako na birthday. So twendeni hivi polepole.
Tusonge kidogo, naona gari inakuja hapa.
Tuende hivyo.
Oh, your wife ako na birthday?
Alikuwa na birthday jana na sikumwambia nitakuja.
Nilikuwa
Ilikuwa ni watu walikuwa wanasherehekea huko, pesa nilimtumia tu lakini sijamwambia kama nakuja. Nilikuwa nataka kukuja kwangu ikuwe kama surprise. Sababu imekuwa 3 years hatujaonana na yeye, we just communicate kwa simu, video calls na kila kitu. Yeah. So leo nataka nimpige surprise, nimletee mazawadi zake ziko hapa, alafu tuone vile yako. Nataka tu tuende pale tumkute, hata hajajua kama niko area, najua bado niko Moyale lakini sijamwambia niko area.
Oh. Lakini kwanza kabisa bro, kabla tujaenda hivyo, nadhani wewe unatazama kazi yenye huwa tunafanya sisi.
Ya, ndio hiyo kazi yenye unafanya ndio nimefanya sana nikakutafuta na ndio nilikwambia sasa nitaka nikikuja nikifika hivi tukuja hapa na wewe tuone vile tunaweza pata huyo wife wangu tumsurprise hata dunia pia ijue juu unajua ni mtu mwenye tunapendana sana, tumetoka far na nataka nione ile step tumepiga na yeye pia at least nimcelebrate in a special way. That's why nataka to record this wonderful moment, ikuwe yani ikuwe kitu yenye tutaikumbuka milele. Yeah.
Sasa kitu ilikuwa inafanya nakuambia unajua kazi huwa tunafanya ni unajua mimi mtu akinitafuta inakuanga najua labda kuna ka shida mahali, mpenzi wako kuna shida mko naye?
Hapana, hapana. Huyu namwamini juu. Si eti ni mpenzi tumepatana hivi juzi, juu tumeanza naye kitambo kama bado tuko shuleni. Tumeanza mapenzi yetu tukiwa shuleni. Hiyo by that time babangu ndiye alikuwa kwa jeshi. Mimi after shule tukaanza kuhustle na yeye vile tulikuwa tuna hustle mpaka vile babangu alipass, ndio watu wa jeshi wakaamua kunipatia kazi. That is 3 years back. Sasa hapo ndio nikaanza kupata pata kitu. Sikuwa na kitu, tulikuwa tunafanya tu hustle za hapa na pale na alikuwa tumestick pamoja, alikuwa namwamini ananiamini, hivyo ndio tumekuwa tukiishi.
Okay.
Yeah, so hakuna simshuku, nataka tu ni kumsurprise at least kwa record moment watu waone na pia ni celebrate.
So ni mtu umekaa naye kwa hiyo 3 years yenye umesema ukiingia jeshi ama ni kutoka
No, before hata niingie jeshi tulikuwa na yeye, tumekaa na yeye almost 8 years now.
8 years?
Yeah, 8 years now.
Oh, sasa saa hizi umemuoa, ni bibi yako?
Yeah, ni wife, ni wife yangu tumekaa na yeye. Hata mtoto wetu tuko naye mmoja, ni vile sasa najua yuko home, ako shuleni anasoma boarding. Yeah.
Oh, that's good bro. So unasema hapa ndo nyumbani?
Hii ndio nyumba nilimjengea. This is my first project kwa pesa nilipata kwa jeshi. Niliamua nimjengee boma at least akuwe comfortable. At least tumetoka kwa marentals, tulikuwa tuna rent huko Pipeline, hizo nyumba zimejaa watu, lakini sasa hii nilitaka apate nyumba yake akae comfortable life. Yeah.
Unachukua muda gani kukuja nyumbani hapa?
Saa hizi nimemaliza 3 years, hiyo 3 years after nimeenda huko. Unajua sasa kulingana na babangu vile alikuwa amejulikana, alikuwa anaenda mission za mbalimbali. Pia nilifika huko after kuchukuliwa tu hivi nikaanza kutumwa tumwa, nimetumwa Somali, nimetumwa Sudan. Juzi nimekuwa South Africa, alafu sasa ndio nikarudi nikaenda Moyale. Sasa ndio natoka Moyale, niliona hivi nikiwa Moyale hivi niombe ruhusa hata kama ni siku mbili tatu nikuje niwaone. Hata si kufaa kukuja. Ilifaa tena tutoke Moyale turudi Somali.
Okay.
Yeah, lakini sasa nimeomba tu ruhusa ya siku mbili tatu nikuje nimuone juu ya birthday yake, alafu ndio nirudi.
So nasema birthday yake imekuwa jana.
Ilikuwa jana,
Wamecelebrate jana.
Hata nilimtumia pesa.
Unakuja kucelebrate leo.
Mimi sasa nimekuja kumsurprise leo. Yeah.
Kwa hivyo hapo kwa bagi kuna surprise.
Mingi sana. Acha tukifika pale nitaonyesha, nitakuwa natoa one by one nikionyesha hata watu waone.
Okay.
Yeah.
So ni sawa sawa. So bila kupoteza muda guys, tumeelewa huyu jamaa amesema anaitwa Colonel Martin na ni mtu anafanya kazi ya KDF.
Colonel Martin. Yeah. Yeah.
Na hapa tuko kwake, tumefika karibu na kwake. Anasema ni mtu amekaa kwa KDF miaka 3. So anataka kusurprise mpenzi wake. Mimi ni kama amenichukua labda ni rekodi tu, labda wa keep moment.
It's just a wonderful moment. Tunataka to keep hizo moments watu waone. Yeah.
Yeye anasema ashuku mpenzi wake.
It's a way of celebrating.
Ndio maana nilikuwa namuuliza huyu mpenzi wako ndo nitafute, ushajua tayari kazi yenye huwa tunafanya. Kuna labda shida yoyote yenye umesikia kwake yenye inafanya tusifike huko tukapata ni mambo ingine tena?
Mambo yote sijasikia mambo, lakini tunaweza chunguza tu tukifika huko, lakini najua ako very straight.
Okay, sasa so unajua mimi nafanyanga sanitization ya Martin.
Yeah.
Na venye huwa nafanya sanitization pia tunaweza sanitize mpenzi wako.
Tunaweza sanitize tu. Tunaweza sanitize tu, juu mimi namwamini, najua hakuna kitu mbaya anafanya, najua hawezi ni cheat. Juu hajai ni cheat for the past 8 years, hawezi kuwa ameanza saa hii.
Okay.
Yeah.
Okay, so tukaribishe kwako ndugu yangu.
Twendeni.
Hata tukakunywa chai.
Yeah. Najua maybe haijafika hapo, anakaa peke yake.
So anakaa, huwa anakaa na nani hapo?
Mama yake anakuja kumtembelea kidogo na anaenda. Sasa hii sijui kama mama yake ako around ama hajakuja, lakini mostly anakaa peke yake.
Lakini jana venye amekuwa na jana si amefanya sherehe nyumbani ama ni wapi?
Aliniambia amefanya sherehe kwa nyumba tu.
Oh.
Akaita tu marafiki zake, ma cousins wakakuja. Hata hiyo video tulikuwa kwa video call akiendelea na sherehe. Na sijamwambia kama anakuja.
Kwa hivyo hajui kama unakuja.
Ajui.
Yaani unamsurprise tu.
Nilimpigia hadi nikamwimbia, nilimwimbia jana tu.
Unajua bana, hii maneno ya surprise mimi nayaogopanga.
Lakini ukitaka kujua, ukitaka kuona mpenzi wako akae comfortable, inafaa siku moja unampiga surprise. At least anakuwa hajakuwa expect ukuje, lakini unakuja.
Kabisa kabisa. Lakini nyumba nayo ni kali.
Unapata kama ya, hii ndio nyumba.
Hii umeijenga saa hizi ni ya muda gani imekaa hapa?
Hii nyumba imemaliza miaka 2 saa hii.
Oh, ni miaka 2.
Imemaliza miaka 2.
Kwa hivyo sio nyumba imekaa sana.
Haijakaa sana. Ni vile.
Nyumba ni kali ndugu yangu.
Yeah.
Kali sana.
Yeye ndiye alichagua hiyo design.
Hii gate inaweza kuwa imefungwa ama
Kuna kwa na watchman hapo, lakini naona haijafungwa.
haijafungwa?
Ni kama watchman ameenda hivyo kutafuta lunch.
Okay.
Karibuni, karibuni.
Watu wanakuli kwa boma.
Sasa si unajua maybe huyu ametoka, anatoka toka.
Nyumba ni kali bana.
So yeah, compound ni kadogo tu hivyo.
Compound pia ni kakali. Naona umepanda hapo miwa.
Hizo ni zake, anapenda juu unajua anatoka huko Western. Anapenda miwa.
Oh, ni mtu anatoka Western.
Yeah, hii ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza. Nilimnunulia, sasa ilibaki hapa, anafanyanga shughuli za nyumbani, kwenda sokoni nini nini. Hii inakuwa tu hapa.
Oh, sasa hii ni gari ya matumizi tu ya nyumbani.
Hii ni gari ya matumizi ya nyumbani. Sasa nikienda hizo mission zangu, unajua siwezi enda na gari. Inabaki nyumbani, anafanyia shughuli za nyumbani.
Kabisa.
Yeah.
So na wewe tuongoze sasa.
Yeah, sawa sawa sawa.
Mtu asikuwa ametuona umekuja kisa.
Sijui kama utaenda kwa nyumba kwanza ama tutembee nje kwanza.
Lakini itabidi hapa tukuwe na sauti kidogo kama unataka kuja kisurprise.
Sasa unajua ni vizuri hatujampata nje, sasa itafaa tuende pole pole, tuingie ndani, tu surprise.
Kwa sababu tukiwa na sauti kubwa
Naona hata mlango haijafungwa. So
haijafungwa, watu wako tu.
watu wako around.
Kama watu wako tu.
Yeah. Karibuni ndani. Hii ndio nyumba, ndio sitting room yangu.
Hakuna mtu hapa sitting hata.
Kama huko juu juu hata simu tunaona wana charge hapo.
Hata ukiangalia by the way kulikuwa na sherehe hapa kubwa sana.
Tunaona hii vile walisherehekea jana.
Kulikuwa na sherehe kubwa sana.
So hii ndio sitting room.
Hey, nyumba ni kali ndugu yangu, umejipanga vilivyo. Umejipanga sawa sawa.
Hii hapa ni dining. Ndio dining yangu hapa. Mwingine akikuja tunakula hapo.
Uko sure tutapatana na hii kitchen? Hebu nachungulia kwanza kidogo.
Tutaangalia pole pole tu.
Chungulia kwanza kidogo naweza mpata. Hii ni kitchen.
Kitchen ndio hii.
Hakuna mtu.
Kuna mtu. Kuna mtu kitchen. Sasa tupande juu.
Inakaa napenda kukaa juu sana. Okay.
Hii pia hii ni washroom ya wageni.
Director, unajua na sisi.
Naona mlango imefunguliwa.
Sasa hii nimefanya tu preparation ya watoto. Tunaweza kuwa na watoto watakuwa wanalala hapa. Lakini for now sijui mtoto ni mmoja, inakuwa tu ni ya wageni.
Hii ni watoto sasa, hii wageni pia wanaweza tumia.
Pia sasa wageni ndio wanatumia hapo, kuna washroom yao pia. Yeah.
Ni nyumba kali, nyumba kali, hata mimi nimeipenda.
Hapo hapo nje hiyo ni nyumba ya mbwa. Hiyo ni ya dogi.
Oh, hiyo nyumba ya dogi hapo.
Hii hapa hii iko nje.
Okay.
Hapo nyuma nimeweka dogi hapo, hizo German Shepherd kwa za ulinzi.
Oh, kuna dogi hapa.
German Shepherd ziko huko.
Usifanye nitoroke bwana.
Na haziwezi kuuma. So
Sasa hii ndo yako eh?
Hii pia nimeweka hapa bedroom nyingine. Ya sasa ile itakuwa ya watoto kama watakuwa wawili wasichana maybe washare ile, alafu hii ikuwe ya mmoja kama ni kijana, juu napanga tu kuna watoto watatu. So ni early preparation.
Okay.
For now these two bedrooms zinatumika kama za wageni tu.
Ndugu yangu umejipanga bana. Eh? Kujipanga nao umejipanga.
For now zinatumika kama za wageni. Pia wao mtu analala hapo, anaweka nguo zake hapo ndani. Kila kitu iko set.
Umejipanga sawa sawa sawa.
Yeah. Ni kujaribu tu, unajua sasa mkishaishi maisha ya shida unajipanga kidogo.
Sasa inakaa kama hayuko hapa kwa another room.
Sasa kama yuko hapa, unajua hii si master. Sasa najua kwa hapo kwa hiyo master bedroom. Sasa tutaenda hapo polepole. Najua hapo ndio yako. Nataka hapo sasa tufungue polepole ndio tumpige surprise.
Ukishaja tusikia kama tunaongea hapa.
Hajasikia. Hiyo nyumba pia iko na soundproof ukikuwa ndani, hata mtu ukiongea, hata wewe ukiongea ndani mtu wa nje hawezi sikia.
Na mtu hawezi sikia akiongea nje. Oh.
Yeah.
So tuende hivyo director.
So hii ndio master bedroom. Na hii nataka tuende polepole juu tunaweza nataka tu kufungua.